Mkoa wa Tabora pia tulikuwa na tukio la mauaji. Hili tukio ni la tarehe 15 mwezi wa 4 majira ya saa 3 usiku katika kitongoji cha Utusini, kijiji na kata ya Misha, wilaya na mkoa wa Tabora. Mtu mmoja mwanaume ambaye amefahamika kwa majina ya Benedicto Shabani Modest Mangi mwenye umri wa miaka 40, kabila lake ni Mchaga, shughuli yake ni dereva na ni mkazi wa Usule, aligundulika ameuawa na kufukiwa kwenye shimo na mtuhumiwa. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi na mbinu ambayo aliitumia ni kumpiga na kitu kizito kichwani na kisha kumfukia. Huyu alikuwa ni dereva wa bajaji na utingo wake aliyekuwa anamsaidia kazi hizi alikuwa akimtuhumu kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake, na taarifa za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba alishawahi kumuonya mara kadhaa, na baada ya kumuonya akafikia hatua ya kuchukua sheria mkononi kwa kwenda kumuua dereva wake wa hii bajaji na kufikia mwili huo. Lakini hata hivyo mwili huo wa marehemu ulipatikana na umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora kwa ajili ya uchunguzi. Pia mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Operesheni za kukamata wahalifu hususan wanaojihusisha na wizi wa miundombinu mbalimbali ya serikali kama tulivyokamata wao mradi wa maji inaendelea kwa mkoa mzima. Wananchi waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wamekuwa wakishirikiana na jeshi lao la polisi kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanaojihusisha na makosa haya wanakamatwa na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.